Tokota kati ya jamii ya Pokot na jamii jirani ya Turkana na Sebei kuhusu malisho ya mifugo. Haya yanajiri baada ya ukame mkubwa kuathiri wafugaji wa Pokot katika maeneo ya Masol, Sigor na kuwafanya kuhamia maeneo hayo ili kuwatafutia mifugo wao maji na malisho. Akihutubia wanahabari mjini Masol, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ameomba jamii hizo kutotegemea malisho ama ufugaji wa mifugo na badala yake kukumbatia kilimo kuweza kujimudu kimaisha.
Nataka tunatumia pia nafasi hii kuhimiza watu wetu wakuwe na kazi ingine badala ya hii maneno ya mifugo, kwa sababu kuna hii mtoni ya Weiwei ambayo pia inapita karibu na hapa. Tunawahimiza pia waweze pia kuangalia mambo ya kilimo kidogo, hii maneno ya kunyunyizia mimea maji kwa hii maji ya Weiwei ili waweze kupata chakula, alafu sasa waweze kujitegemea. Sisi pia tuko na mpango ya kuanulia majenereta ili waweze kutoa maji kutoka mtoni na wanyunyize mashamba yao ili waweze kuzalisha chakula ya kutosha, alafu tuweze kuondoa njaa katika sehemu hii. Nao pia wasiwe tu wanategemea mifugo peke yao, wawe pia wanaweza kutegemea hata ukulima kando kando ya hii mto ya Weiwei. So hivyo sasa hawatakuwa na sababu zaidi ya kuweza kusosana na majirani yao, kwa sababu hata hawa watakuwa sasa na wakati kubwa watatumia kwa mashamba yao, na sasa hawatakuwa na ile wakati ya hata kupanga chochote.
Kwa majina ni Sekretari Joseph, mkaaji wa hapa Masol. Hii ni eneo ambalo leo limekuwa limeachwa nyuma na mpaka wa sasa ndio watu wanajaribu kujisatiti kuishi sehemu hii. Kitu changamoto sana hapa ni hali ya maisha ya wakaji vile wanakaa, maana hapa sehemu hii tunategemea mifugo kama njia ya moja ya kupata chakula kwa area hii. Ukiangalia vile wanakaa ni wafugaji, hawana kazi nyingine, na kwa saa hizi tunaelekea wakati wa kiangazi na tunajua kwamba hatuna nyasi sehemu hii ya Pokot. Huwa tunaelekea sasa, inafika wakati wa tunahama sasa kutoka hapa tukielekea Turkana County kutafuta nyasi.
Kwa hapa hiyo kitu iko njaa kubwa sana. Mimi naomba serikali kukuja kusaidia watu ya Masol. Pande hii ni desert kabisa, kwa sababu pande hii hakuna mali ya kusianga mahindi, hakuna mahindi, hakuna mali ya shamba. Hapo ni shamba yetu ni ng'ombe na mbuzi kidogo, alafu hata pande hii saa hii nyasi imeanza kuisha. Sasa watu saa hii iko watu hakuna chakula.
Habari hiyo kutoka Pokot Magharibi inanipa